GSU. Mimi nakukumbusha baada ya kuipaki, yaani ukishaipaki, angalia maisha yako baada ya kupaki yani. Na ukishaweka ule ufunguo mahali unatakiwa kuweka. Unanielewa? Ukisharudisha ule ufunguo wa gari ya serikali, hayo yanayoanzia hapo baada ya kupaki gari ya serikali, hayo ndio maisha yako. Jiangalie kama yanakuruhusu kuwa na hichi kiburi. Angalia maisha yako nje ya hichi cheo, hayo ndio maisha yako. Maana kagari unapotembelea kanatokana na hichi cheo. Wakikunyang'anya hii gari, hayo ndio maisha yako sasa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana siteseki na mtu ambaye anakuta hata kama yuko kwa miguu lakini anajielewa. Maana anakuonyesha maisha alionayo na anajithamini na kujiheshimu kwa maisha alionayo. Ana pikipiki, ana heshima kuliko unayedharau watu kwa sababu ya vitu ambavyo hata wakati mwingine havikuhusu. Ni sawa sana mtoto anayeleta kiburi kwa sababu ya maisha ya babake, na piga mpaka anageuka.